Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Mkuu wa serikali ya Ujerumani aliyeko madarakani Olaf Scholz ana nafasi ndogo sana ya kuendelea na nafasi hiyo katika uchaguzi ujao. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba kiongozi huyo aliyeko madarakani Bwana Scholz ana nafasi ndogo zaidi ya kuchaguliwa tena kuwa kansela, huku mchuano kati yake na kiongozi wa CDU Friedrich Merz ukizidi, shirika la habari la Bild limeripoti. Wakati kansela huyo wa kisoshalisti kwa sasa akiungwa mkono na asilimia 14 hadi 16 tu ya wapiga kura, asilimia 31 hadi 33 ya wafuasi wanasema wako tayari kumpigia kura mpinzani wake mkuu na hivyo kupunguza pengo kati ya wagombea hao wawili katika kura za maoni hadi alama 15 hadi 19, kura za maoni zinaonyesha. Kwa kulinganisha, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2021, kambi ya CDU au CSU ilifurahia kuungwa mkono na wapiga kura asilimia 27 katika kura za maoni na kufika mbele ya chama cha Scholz kwa tofauti ya asilimia 9.5. Hapo zamani kiongozi wa chama cha Social Democrats aliweza kuacha wapinzani wake nyuma. Wataalamu wanasema kwamba haiwezekani kurudia. Wakati Scholz bado anaweza kufikia na Merz hawezi tena kumpita, kwani pengo kati ya SPD, Social Democratic Party, na CDU ni kubwa mno kulishinda, alisema Hermann Blinket ambaye anaongoza taasisi ya INSA ambayo imefanya utafiti huo bila kuzingatia makosa makubwa kwa upande wa Merz au CDU. Scholz atapoteza wadhifa wa ukansela, anaamini. Hapo awali Scholz alisema katika mahojiano ya T-Online kwamba angependa kuchaguliwa kwa muhula mwingine kama mkuu wa serikali ya Ujerumani na kwamba anafanya kila juhudi kushinda uchaguzi ujao. Alidai kuwa ana rekodi ndefu zaidi kama afisa wa serikali, kozi ya sera iliyo wazi na ujasiri mkubwa. Mnamo Desemba 27, Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier alivunja bunge na kuandaa uchaguzi wa mapema Februari 23 baada ya bunge la Bundestag kupitisha kura ya kutokuwa na imani na Olaf Scholz. Hata hivyo, kufanyika kwa uchaguzi huo ni kutokana na kutokuwa na imani na serikali ya Bwana Scholz na inadaiwa kwamba ni kutokana na hali mbaya ya uchumi unaolitafuna taifa hilo la nchi za kimagharibi. Tatizo kubwa ambalo linadaiwa kuitafuna taifa hilo ni matumizi mabaya ya fedha, matumizi ambayo inadaiwa kwamba serikali ya Scholz iliwekeza zaidi katika vita huko nchini Ukraine. Inadaiwa kwamba Ujerumani ni miongoni mwa mataifa ambayo yametoa silaha nyingi huko nchini Ukraine pamoja na fedha. Baada ya Marekani, Ujerumani ndio taifa lililofuata kwa kutoa fedha nyingi pamoja na silaha. Hata hivyo, fedha ambazo zimetolewa na Ujerumani kwa namna moja ama nyingine zimechangiwa katika upande wa NATO pamoja na Umoja wa Ulaya. Kadhalika, moja kati ya changamoto nyingine ni vikwazo ambavyo Ujerumani iliviweka kwa Urusi. Kutopatikana kwa mafuta pamoja na gesi ni moja kati ya changamoto ambazo zimeshusha uchumi wa Ujerumani. Hata hivyo, wakati huu Ujerumani inanunua gesi na mafuta kwa gharama kubwa tofauti na ilivyokuwa ikinunua kwa Urusi. Janga la korona nalo limetajwa katika moja ya sababu zilizosababisha kuyumba kwa uchumi wa Ujerumani na hata kuanguka kwa serikali ya Bwana Olaf Scholz. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mambo mengi kupitia hapa hapa. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo.